Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Langu jina naitwa Jackson Jambele, ambapo nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakusogezea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, na tunayo taarifa kutoka Dar es Salaam, ambapo taarifa kubwa ni kuhusiana na aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa, Mchungaji Peter Msigwa amejiunga na Chama cha Mapinduzi CCM na kutambulishwa katika kikao cha Halmashauri Kuu ya CCM Taifa NEC. Mchungaji Msigwa aliwahi kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, ametambulishwa leo Jumapili Juni tarehe 30 mwaka 2024 katika kikao hicho kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam kikiongozwa na mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan. Katibu mkuu wa CCM Daktari Emmanuel Nchimbi ndiye alimshika mkono Mchungaji Msigwa na kuingia naye katika ukumbi uliokuwepo wajumbe wa NEC. Walionekana wakishangilia baada ya kada huyo na mwanasiasa machachari kuingia ukumbini humo. Baada ya kutinga ukumbini hapo, zilianza kusikika nyimbo zikisema mlete Msigwa, huku mwanasiasa huyo akionekana kutabasamu na kupiga makofi. Mei 29 mwaka 2024, Mchungaji Msigwa ambaye ni mbunge wa zamani wa Iringa mjini alishindwa kutetea wenyekiti wa kanda ya Nyasa baada ya kubwagwa na Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu kwa tofauti ya kura mbili. Hata hivyo, baada ya kushindwa uchaguzi huo, Mchungaji Msigwa aliwahi kuwa kada wa NCCR Mageuzi. Alisema ataendelea kukitumikia Chadema, akisema akuingia chama hicho kwa ajili ya uongozi na aliahidi kumpa ushirikiano Sugu. Ebana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii kimuhusu Mchungaji Msigwa ambaye ameamua kutoka upande aliokuwepo, anazungumzia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na sasa amejiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, na leo alikaribishwa rasmi kupitia kikao cha Halmashauri Kuu ya CCM Taifa NEC ambacho kilikuwa ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ebana, mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kwa miaka safi kabisa, endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ili upate kuhabarika kuhusiana na yale matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yakiendelea kupitia maeneo mbalimbali.